I am a genius.
I am a genius.
I am brilliant.
I am brilliant.
I am clever.
I am clever.
I am smart.
I am smart.
I am special.
I am special.
I am very capable.
I am very capable.
Haya maneno uwe wayaripiti. Nilikuwa nije na karatasi usubuhi, uwe wajiambia wewe, ukiwe waisoma ile karatasi uangalie kama wewe hutageuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha mahali kama hapa ambapo vikao kama hivi malaika wanahudhuria, ikawa waja katika mahali vikao kama hivi ambapo hulazimishwi na mtu yoyote, wewe ukaja ili ku create awareness. Sisi twataka mzinduko wa ndani, ambapo hili ndilo jambo kubwa ambalo sisi twalitafuta. Kwa hivyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru na wote ambao tuko nao hapa leo insha Allah. Tukiona wazazi pia wanakuwa wanahudhuria katika vikao vyetu hivi ambapo vinawapa moyo na morali vijana wetu, na sisi vile vile tukiwaona wao wanahudhuria na sisi pia tunapata moyo. Tumshukuru pia yule ambaye ameisponsor session yetu hii, klasi yetu ya leo, na si mwingine ni Muhammad Mubarak Ashikeli. Bwana huyu ni mtu mmoja ambaye anapata moyo mkubwa akiwaona vijana kama nyinyi mnahudhuria vikao kama hivi. Yeye hana kitu anataka kwetu isipokuwa kuwaona na kuwashajiisha vijana wetu, ili kama fikra ziko katika mambo ambayo ya kuwatoa kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi vikao kama hili furaha yake awaone tumekuwa tumekutanika tukiwa katika hali ya kumtafuta Mwenyezi Mungu na hali ya kujijua. Bwana huyu hana kitu anataka isipokuwa sisi tumwombee Mungu katika kujitolea kwake huku, ambayo session yetu ya leo itakuwa sisi tunasoma. Wiki ijayo ni kama kawaida tutakuwa na zile bahasha, Mungu akipenda inshallah taala. Yule atakayeweza kujibu haya masuali ya leo, basi yuko tayari yeye kumzawadia yeye kama ada yake anavyofanya. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, Mwenyezi Mungu amjalie katika malengo yake haya, kila mafundo yake Mungu amfungulie, katika kila mazito Mungu amfanyie mepesi, katika kila ya mbali Mungu amlete karibu. Wagonjwa ambao ako nao ndani ya nyumba yao, insha Allah Mwenyezi Mungu awape tiba. Mungu awaongoe watoto wake na wajukuu zake kama matakwa yake anapotuona sisi watoto wetu hapa wa Old Town wanaongoka. Kwa hivyo insha Allah taala tutaanza na klasi yetu leo. Topic yetu ni topic ni nzito sana, na uzito wake nataka kila mtu atuze mashikio yake, ajue, asikie kitu gani leo tutakizungumza regarding topic ya leo, Words has power, words has energy to transform. Maneno, ukizungumza maneno yana nguvu, maneno yana uweza ya kukugeuza wewe. Words has power to transform, yaweza yakakugeuza. Kwa hivyo tutueni mashikio yetu tuone topic ya leo ina mahali patatu ambapo itakuwa inasimulia hino session yetu. Session part ya kwanza itakuwa inazungumzia kama maneno utakapoyasema mabaya yatakugeuza kiwango gani. Sehemu ya pili, maneno mazuri utakapoyazungumza yana madhara ya aina gani. Sehemu ya tatu ni wewe utakapojiambia maneno mazuri au mabaya yana impact gani katika maisha yako, yana impact gani katika mind yako. Kwa hivyo sehemu tatu hizi tuweni na makini, tuone tutazungumza words has power, yanaweza kufanya nini maneno ambapo sisi twatukulia ameshamwambia tu au mimi shasema tu. Katika kule kusema, basi ujue kuna kitu kitafanyika, kuna kitu kitatendeka. Kwa hivyo katika kielelezo changu mimi leo, mimi nitatumia mfumo ule, mfumo wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albabu, hakika katika hivi visa mimi nikivieleza muna mazingatio kwa watu wenye akili. Akataja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kila akimsimulia mtume wake basi humsimulia kwa visa. Kwa hivyo mimi katika session yetu ya leo, katika kila sehemu nitakuwa mimi nina visa naeleza, ili katika kile kisa ndio utaona impact gani yule aliyosimuliwa katika kisa kile, ili sisi tuweze kama mahali pa kujirakibisha au mahali pa kuepuka, tutapata kujua insha Allah taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kitukufu asema, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Mwenyezi Mungu asema kwenye kitabu chake, waambie waja wako, waja wangu, ewe Bwana Mtume, katika kuzungumza uwe mtu atazungumza maneno mazuri. Hakika akiwa atazungumza maneno ambayo si ya kuridhisha, basi maneno yale yanatukuliwa na shetani, yanafasirika vengine na yanakuwa hali nyingine, kwa sababu inna shaitana yanzighu bainahum, hakika shetani anaingia baina yenu, na hakika shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa sana. Sasa kama nilivyotangulia kusema, mimi nitakuwa nikitoa visa hivi. Visa ndipo ambapo vitatupa kielelezo. Haya ambayo mimi nayazungumza yana uzito gani katika hivi visa. Katika kuishi na mzazi wangu mimi, mara nyingi akinitolea hivi visa vya huyu alikuwa hivi, huyu we hivi. Sasa wakati ule mimi nafahamishwa vile visa au nitolea, sikuviona uzito, ni kama hivi sasa nawaelezea nyinyi, lakini as you grow ndio utakuja vijua thamani na uzito wa hivi visa ambavyo Nyinyi mtakuwa mkivipata leo na kesho. Anaelezea alikuwako bwana mmoja. Huyu bwana katika maisha yake, mzee wangu ananiambia, Mungu amrehemu po alipo, katika alivyonikuza mimi na insha Allah, na haya ambayo mimi nayatoa basi insha Allah yamfikie yeye, yageuze makao yake pale mahali alipo. Mungu amweke mahali pema insha Allah. Asema huyu bwana alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ni mtu Kiswahili nasema stir hali. Sasa alikuwa na ndugu yake ambaye huyu ndugu alikuwako Zanzibar, na huyu ndugu ambaye yuko Zanzibar, yeye alikuwako, naweza kusema he was a millionaire. Alikuwa na pesa nyingi sana, alikuwa na mashamba, alikuwa na pesa in the bank, cash, pesa ambazo hazikadiriki. Alikuwa na majumba mengi sana kule Tanzania, Zanzibar. Sasa huyu ndugu yake yuwaishi hapa. Siku moja akakaa, akapata simu, akaambiwa kama ndugu yako kule Mwenyezi Mungu ashamuktari, ashafariki mahali aliko. Huyu akafanya bidii kubwa sana kuwahi kuweza kwenda kumzika yule ndugu yake. Akafika kule Zanzibar, akawahi mazishi. Sasa kwa kuwa yule ndugu yake hana wa kumrithi, hana mtoto, hana watoto, hana ndugu, ndugu alikuwa ni huyu peke yake. Sasa baada ya mazishi ikabidi mali yote ya yule bwana, majumba na sijui hayakadiriwi ni mangapi, pesa benki, mashamba ya karafuu mengi sana, yote huyu bwana akarithi yeye. Akaja hapa Mombasa, ndipo hapa nimemwandika wazi, tutafika hapo mahali ambapo mimi napataka. Akaja hapa Mombasa, yule bwana overnight amekuwa milionea. Sasa twaja kwenye mafunzo yetu sisi. Huyu bwana atatupa mafunzo gani sisi? Safari moja amekaa kwenye baraza na watu waheshimiwa, watu wazima, watu na heshima zao, akazungumza maneno, ndio haya sasa darsa yetu yaanza hapa. Akawaambia wale watu pale kwenye baraza, akawaambia hivi sasa mimi umaskini hata kwa rocket haunipati. Aanza sasa, aanza kumkufuru Mwenyezi Mungu through words. Umaskini hata kwa rocket mimi sasa haunipati. Tuone words has power, words has energy to transform. Sasa hapa leo ndio tutajua. Kuna msemo ambapo nimeuandika hapa, if your foot slips you can regain your balance, but if your tongue slips you can never rebuild your image again. Kuna msemo wa Kiswahili wasema, afadhali ukunguae kidole, uumie kidole kikatike kabisa, uwe una vidole 9 au vidole 8, kuliko kukungua ulimi wako ukasema maneno ambayo yale maneno basi ni kama anayoyasema huyu bwana. Tuangalie impact na athari yake itafanya nini kwa sababu ya kilima anachokitoa huyu mtu. Ngoja mpaka mwisho utauliza. Sasa huyu bwana akaendelea Akawa azungumza maneno atakayo. Kwa sababu ya nini? Innal insana la yatgha an raahu staghna. Mwanadamu ana wakati anapojiona sasa anajitosha, sasa huwaza kibri, akawa aweza kusema atakalo na akafanya atakalo. Yote yaanza na ulimi wako mtu. Tuangalie huyu sababu ya ulimi, tuone maisha yake, hatima yake itakuwa vipi huyu bwana. Huyu bwana akawa yuaishi maisha yale anayotaka yeye. Akenda safari moja, amekaa tena kwenye baraza. Ikafika wakati wa magharibi, watu wenda kuswali. Akaambiwa, fulani, time imfika, twende tukaswali. Alisema maneno ya kejeli, maneno ya kutitimsha arshi. Akawaambia wale watu pale, akawaambia mmoja mmoja, akaanza kuitaja aibu yake. Akamwambia, wewe mahali pako wewe kuswali, nyumba yako yavuja, sawa ukienda ukimwomba Mungu. Wewe mmoja mtoto wako amfukuzwa skuli, hana fizi, wewe sawa sawa, wewe ukienda ukiomba Mungu. Akataja aibu za watu wote pale, kila mmoja akamtaja aibu yake. Akawauliza halafu akaambia, hebu nambieni mimi, nyinyi nambieni mimi nitoke nikende nikaswali, naomba, ndaomba nini mimi? Words has power. Words has energy to transform. Kufuru ati ukiswali wewe, kuswali kwako mpaka wewe una shida, wewe ndio ungie msikitini kuswali. Ansahau kama swala ni faradhi. Swala wewe, kila Mwenyezi Mungu akikupa neema wewe, basi ibada zako zizidi wewe kushukuru. Kila Mwenyezi Mungu akikupa ilmu, akikupa fasaha ya jambo lolote, basi wewe uzidi wewe kama swala sasa, waongeza mpaka swala za usiku, waongezea kablia na baadia. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu umehisi kama Mwenyezi Mungu amekuneemesha wewe, humkufuru Mwenyezi Mungu kama walivyozungumza kina Karuni, innama utitu ala ilmin indi, mali haya mimi ninapawa sababu mimi niko na akili yangu. Kilma cha kuzungumza, tutakuja polepole tujue endi yake. Ukiwa utakuwa na tabia kama hiyo, wewe mwisho wako utakuwa mwisho aina gani? Huyu bwana akaendelea kikufuru, akaanza kuyatumia yale mali. Aliona yeye ni basi, si ameahidi kama mimi hata roketi mimi siwezi kufilisika. Akaanza kuingia katika starehe, akaanza ulevi, akawa yeye ile pesa neema Mwenyezi Mungu ndio ikawa nafasi ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Huyu bwana alienda mpaka alimaliza kila kitu, akawa hana kitu tena kabisa. Safari moja akamwambia mfanyikazi wake, haya maneno sikuwa yamepita nchi nyingine, haya maneno yamepita humu mitaani mwetu tu, nimeonea niwaelezee ulimi una pawa aina gani, waweza ukakufikisha wapi ikiwa huchungi huna ulimi. Akamwambia mfanyikazi wake, amwambia kesho usubuhi ikiwa mpaka saa 3 mimi sijaamka, vundeni mlango. Kawaida yeye saa 1, saa 12:30 hana swala, haswali yeye, hana shida, asema waswalio watu wenye tabu. Akamwambia ikifika saa 3 mimi sijaamka, uvunde mlango, vundeni mlango.
Usubuhi mfanyikazi akangoja vile alivyopaa maagizo, mpaka saa 3 hajaamka. Akenda akaita watu, akajua huyu bwana makusudio yake ashajipa sumu, ni kwa hayuko tena duniani. Ikifika taimu hiyo, nyinyi vundeni mlango. Hino ndio athari ya ulimi. Athari ulimi ikiwa huuchungi, basi hatari yake ni kubwa sana. Tutakuja sehemu kwa sehemu. Kwa hivyo akamalizika huyu bwana, khasira dunia wal akhira, duniani hakupata kitu na akhira hana kitu enda pawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ulimi, mimi nikabudu nini? Mimi siwezi umaskini ukanipata hata kwa rocket. Huu ni ulimi umemfanya akahasirika duniani na akhira. Bwana Mtume atuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana huyu mtukufu atueleza regarding ulimi, asema Bwana Mtume, atakayehifadhi nyama ambayo iko katikati ya mdomo na atakayehifadhi kiungo ambacho kiko katikati ya miguu yake, tupu yake, atakayekihifadhi ulimi wake na atakayehifadhi tupu yake, asema na mgarantii pepo mimi, ataingia peponi tu. Ulimi ikiwa utazungumza maneno ambayo maneno yale yatakuja yakupige wewe mwenyewe, yakupe athari wewe mwenyewe, basi ulimi ni kiungo kibaya sana. Ndio kama nilivyotangulia kusema, afadhali ukatike kidole kuliko kukatika kuzungumza kitu ambacho kitakuja kikudhuru we mwenyewe. Kwa hivyo hichi ni kisa cha kwanza. Nitatoa upande wa negativity, ulimi umezungumza mabaya kukatokea nini, na tutakuja sehemu tuzungumze ulimi wazungumza mambo mazuri, utakufanyia nini wewe ndani ya maisha yako? Words has power, words has energy to transform. Kisa cha pili, Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Asema Mwenyezi Mungu ameamua, ashadeclare mbinguni kama wa kuabudiwa ni yeye peke yake. Ukitoka kwa Mwenyezi Mungu, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na wazazi wenu muwafanyie ihsana. Watakapofika utu uzima, uwe uko na babako peke yake au uko na wazazi wako pawili pamoja, au uko na mmoja katika wao, asema wala taqul lahuma uffin, usimwambie mzazi wako hata akawa katika hali gani. Hino ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alijiweka yeye, alafu akamweka mzazi, ambapo ni mzazi ni mtu mkubwa sana. Kwa hivyo hata kumwambia uffin, kumwambia mimi ninachoka, au kumwambia lolote ambalo yeye halimridhi, basi ni hatia kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Qul, kusema ulimi, wala tanharhuma, wala usiwakaripie wazazi wako. Watakafanikiwa na dunia yako, watakaangalia mwangaza wa dunia, kila ushikacho Mtanga uwe dhahabu. This is a golden opportunity. Ni wakati wa aina peke yake wewe ukamtii mzazi wako, wewe pepo yako, dunia yako ishaka sawa. Kwa hivyo kuna kisa ambacho nataka kutoa mwanzo, ninatanguliza hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, na uwafinike mbawa za huruma kama walivyokufinika wewe ulipokuwa wewe ni mchanga. Mimi nalea wajukuu, naletewa ripoti mtoto amlea mtoto mjukuu wangu, wiki nzima mtoto yualia, hajui sababu ni nini. Usubuhi ataka kwenda kuripoti kazini, aja kazini saa 4, akija mtoto yualia, saa 1 avyashangia kazini. Fikiria ile tabu ambao wanapata wazazi. Mtoto humjui anaumwa na tungu au anaumwa na anandaa. Hivi ndivyo mambo ambayo yote nyinyi nazungumza nyinyi, mambo muliopita katika sehemu kama hizo. Sasa Mwenyezi Mungu a command asema, wafinikeni bawa la huruma la rehma kama walivyowafinika nyinyi mulipokuwa nyinyi bado ni watoto. Kuna kisa nataka kukifuatiliza tena, kisa wenyewe si mzazi kwa mtoto. Kweni na makini, hichi kisa kimetokezea bondeni. Ulimi, words has power, words has energy to transform. Kuna barabara moja apita bondeni pale, msikiti Nuru pale, akamwona mzee mmoja, akamwambia yule mzee yule, akamwambia, nyinyi wewe uko mpaka saa hizi wewe hamufi tu nyinyi, mwafanya nini hapa? Yule mzee alimjibu swali, alimjibu jawabu yake. Angalieni matokeo yake yako nini. Akamwambia yule kijana, akamwambia we hujaona nazi mbaki juu kidaka kikaanguka? Hujaona we kijana? Mwaijua nazi? Nani haijui nazi? Sote twaijua nazi. Na kidaka, basi nazi hubaki juu, kidaka ndio kile kichanga kile ndicho kiangukacho, na nazi iko juu. Amini usiamini, the next day huyu mtoto aligongwa na gari pale pale, akafa pale pale. The next day mimi niko bondeni kaskazi pale, nikatolewa hichi kisa. Huyu jana alimtukana mzazi wa mtu, akaona afae ni mtu mzima, mtoto atabaki. The next day yakatokezea hayo. Words has power, words can transform. Kwa hivyo utazungumza nini wewe? Kitu gani wazungumza? Huyu si mzazi wake. Sikwambii wewe uwe uweza kutoa kilma ukamjibu mzazi wako kadha kadha wewe. Sasa matokeo yake ni nini? Ni hasira za Mwenyezi Mungu. Kun fayakuni, huno ulimi pale pale yametimia yale ambayo yule alimwapiza mzee, yale yale alirudi kwake the next day. Words has power, words can transform. Kwa hivyo utakapomuona mzee wa mtu, utakapokuwa nyumbani kwa wazazi wako, uwe wewe kijana ni mtuifu. You need their blessing. Wewe you have a long way to go. Wewe wataka mafanikio, watakaona hii dunia na wewe imekupa mwangaza, basi you have a golden opportunity. Wewe watizame wazazi wako, utaona mambo yako yatakavyotengenea. Ulimi wako uwe ni mtuifu. Charity begins at home. Anza nyumbani mwanzo, huu ulimi uchunge. Tayari Bwana Mtume ameahidi pepo ukiwa utauchunga huno ulimi wako. Kwa hivyo Hichi ni kisa cha pili ambapo twaeleza athari ya ulimi unafanya nini. Kwa hivyo tutazungumzia sasa kisa cha tatu ambapo sasa nawazungumzia wazazi. Sasa nazungumzia wazazi ambapo mimi siko exempted, niko hapa na mimi nikijiambia mwenyewe wasia ni umeutoa yule atakaosikia, na mimi vile vile wasia huu najiambia na mimi vile vile. Wazazi, iwe tutachunga ulimi wetu katika kuambia watoto wetu maneno ambayo maneno yale yaweza yakaleta impact kubwa juu ya yule mtoto. Yuko mzazi mmoja alikwenda kwa shekhe mmoja, na madhumuni ya kwenda kwa huyu shekhe alikwenda kwa sababu kumshtaki mtoto wake. Yule mtoto hasikii, yule mtoto si mtiifu ndani ya nyumba. Shekhe akamuuliza yule mzazi akamuuliza, wewe wamwombea Mungu huyu mtoto wewe? Wewe nishasikia mashtaka yote wewe. Anaambia shekhe, wewe wazungumza nini? Mimi namwapizilia mbali, nimwambia tena, anaambia nimwombee Mungu. Shekhe amwambia sababu ya yeye kupotea basi ni hao maapizo yako. Hiyo apizo ambalo mwana fulani wewe mwana fulani, mwana mayo maapizo ndio wewe ambayo yanamgeuza yule mtoto, kwa sababu words has power. Words can transform, yaweza kugeuza kitu chochote. Maneno yageuka, mtu ageuka kwa sababu ya maneno. Mimi hapa sasa hivi nikazungumza neno la kheri lina impact kwenu nyote. Nikizungumza neno ambalo sistahiki mimi kusema, lile neno litakuwa na impact kwetu sote hapa. Kwa hivyo vijana, nasongea polepole, nitakuja kwenu alafu mimi sasa hivi twende polepole. Nishazungumza visa vya negative vitatu ambapo impact yake ni kubwa sana utakapokuwa wewe ulimi wako wautumia, huna msingi wa kusema, wewe wajizungumzia tu. Sasa nazungumza katika mambo mema waliozungumza watu na watu wakageuka kwa sababu ya ulimi. Ikiwa nitazungumza katika kikao kama hichi, sitamtaja mwanafunzi alokuwa hapa alicontribute mambo mengi sana katika hii klasi yetu. Alileta wanafunzi wengi sana katika hii klasi yetu. Alikuwa na website yake, alikuwa akitukua mahali aliko anawazungumzia watu, akawa ni motivational teacher mkubwa. Allah. Si mwingine huyu kijana, sote twamjua hapa, ni kijana ambaye jina lake Mungu amrehemu aliko, anaitwa Shuaibu. Ikiwa nazungumza impact ya maneno, basi lazima nimtaje Shuaibu, na insha Allah na sisi tugeuke tuwe kama kijana kama huyo. Shuaibu alikuwa ni kijana, ni lazima mimi ikiwa nataka mzungumza Saidina Umari, lazima nimzungumze mwanzo wake. Saidina Umari alikuwa nani? Shoti niseme bwana huyu alitaka muua mtume mwanzo. Ndio ukizungumza wema ndio utajua ile distance ya uovu wake na wema wake, alikuwa ni mtu aina gani Saidina Umar. Kwa hivyo Shuaibu lazima niwaeleze alikuwa ni kijana aina gani, hata mimi leo ikawa leo ni darsa kumzungumza Shuaibu. Nazungumza power of your tongue, mi basi nikasema bata nimzungumze Shuaibu. Shuaibu aliletwa na Maalim Muhsin kwangu. Ni kijana ambaye alikuwa rejected nyumbani, hatakikani, Skuli hatakikani, madrasa hapa mashtaka usiku na mtana. Mahali Muhsin akamleta kwenye klasi yangu mimi, tukakaa pale nyuma na Shuaibu, nkazungumza, Shuaibu, what is your problem? Akaeleza yake, akaeleza yake. Sasa kitu gani wewe mpaka ukakubali ukaja ukakaa na mimi hapa? Akanambia, mimi I want to change. Shuaibu, nitakupa miko, nitakupa formula wewe ya kuishi, ugeuke Shuaibu, usiwe hivi ulivyo. Shuaibu anambia only one sentence, anambia is a do or die, tell me anything, mimi niko tayari, I'm here to change. Takbir! Do or die, mimi babu, enough is enough, mimi nataka mageuzi. Shuaibu tukaanza kwenye hizi klasi. Shuaibu kwa wiki hakosi mara tatu mara nne aja nyumbani. Skuli wenzake ambao wataisikia hino klipu wataona mara ngapi mimi nakwenda shule. Shuaibu aligeuka akawa hapa msikitini ndio songbird wetu. Akiingia Ijumaa kuadhini, Shuaibu hutaki anyamaze. Shuaibu ndio akasimamia hapa msikitini. Shuaibu skuli akageuka. Shuaibu akawa ni kijana mwingine kabisa. Akaleta wanafunzi wangapi hapa, akaanza website yake Shuaibu. Words has power. Is a do or die. Ile slogan mimi nikiipiga, it has an energy ambayo ukiwa waamini yalosemayo, definitely that will happen. Ukisema here we are ready to serve Allah, itoke ndani ya moyo wako, uangalie wewe uko tayari hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu, uangalie utafika wapi wewe. Words has power, words has energy. Shuaibu akaishi, mambo yake yote yaligeuka. Shuaibu akianza skuli, akianza nyumbani, akianza madrasa, kila mahali kuligeuka. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, Shuaibu akenda akaogelea hapa Forodhani mpaka magharibi, anaweka nguo zake, anangojewa arudi. Shuaibu hakurudi tena, akapotea 3 days, atafutwa Shuaibu baharini, haonekani. Baada ya siku ya tatu akapatikana madubaha, Shuaibu ashafariki. Ukijana alinitia jitimai kubwa sana kuondoka ye duniani mtoto huyu. Amini usiamini, saa 8 za usiku watu walizuiwa wanawake wasende kule kwenye maiti madubaha chini kule, saa 8 za usiku. Amini usiamini, hakuna buibui lilibaki hapa mtaani hapa. Takbir! Shuaib, he died as a hero. Amekufa kama kijana, hakuna jito la mtu halina matozi kwa ajili ya Shuaibu. What is the message behind this? Words has power. When you intend to change, it's never too late. Huwezi kusema mimi skuli basi, you want to drop out, wewe wasema mimi basi sitaki kusoma. Ujue the moment you change inside, utakavyojiambia mimi enough is enough, show me a way, Mwenyezi Mungu nionyesha ndia, Mwenyezi Mungu atakuonyesha ndia, maisha yako yote yatageuka. Kwa hivyo message behind Shuaibu ni vijana alikuwa hapa, na mimi nazungumza na nyinyi na imani yangu kubwa, mimi nazungumza na vijana, they are all of you, you are more than Shuaibu, you can turn your life, ile maisha yenu vile yalivyo mkawa mweza kuyageuza. Kwa Kwa hivyo this is the message. Nikimzungumza Shuaibu mimi nasikia roho yangu yaniuma kabisa. Kijana alikuwa aligeuka mfano, hakuna mfano wake. Alikuwa Ijumaa akiadhini hapa wasikia kulala nani Shuaibu. Kwa hivyo vijana nawaambia na nyinyi pia vile vile, words has power. Tell yourself, tutakuja namaliza sehemu hii, halafu tuje tuangalie maneno yaweza kukufikisha wapi wewe. Kwa hivyo nawata kisa cha Shuaibu. Kuna kisa chengine nilikitoa hapa mimi, lakini kwa mnasaba wa hii klasi yetu mmeonelea kisa hichi leo nikitoe tena mimi. Words has power. Words can transform. Yuko kijana mmoja yuko wako Europe huko Amerika. Huyu kijana yuko na mzee wake, ni kama eji zenu hapa. Wana tabia usiku, wana leaflets, wana kama vikaratasi wanatoa kuspread Islam, maneno ya kidini. Wana karatasi, wanaingia kila nyumba, kila wamonaye ndiani wanampa ile karatasi. Sasa siku moja huyu baba akawa amechoka sana. Usiku saa hizi kwenye saa 2 saa 3 cha swali ishai, wao ndio hutoka. Wajua watu wako kwenye mapaki, wale wako mahotelini, wangia wakisambaza zile the word of Islam. Sasa siku hiyo baba akawa amechoka sana. Yule mtoto akainsist, baba twende, tusiwache, this is an opportunity, twende na leo pia. Baba akamwambia, leo mimi siwezi kwenda. Basi akamuuliza babake, utanipa ruhusa mimi nende? Na hivi ndivyo ambavyo sisi twataka tuwe kama huyu kijana, kwa sababu sisi we are born as Muslims, tuweze kuispread neno la Mwenyezi Mungu, ambapo yule ambaye halijui basi kwa njia yoyote sisi tuweze kuspread neno la Mwenyezi Mungu. Yule baba akamwambia, mimi leo kwa hisani yako nimechoka sana, kwa hivyo kama wewe wataka kwenda, mimi nakupa ruhusa, wewe nenda. Mtoto akatoka akaanza kusambaza zile karatasi. Ikipata kama 1 hour yuko kwenye mabarabara, mvua ikaanza kunyesha sana. Kunyesha, yuko hivyo hivyo asambaza zile karatasi. Sasa akafika kwenye nyumba moja, akabisha kwenye ile nyumba. Alipobisha kwenye ile nyumba, kule mlango haufunguliwi. Akabisha, akabisha, akabisha. Mwisho kwa kuchelewa akatoka mwanamke katika ile nyumba. Alipotoka yule mwanamke, huyu kijana akatoa ile pamphlet akampa yule mwanamke, si Muislamu, hiyo area yote si Waislamu. Akamwambia, read this, Allah loves you. Yule mwanamke akaitukua karatasi akaingia ndani, hakujua kumpitika nini tena. Siku moja alfajiri, ndani ya msikiti, ishapita wiki mbili wiki tatu ishapita, ndani ya msikiti mwadhini, nitakwenda mbio kidogo. Siku moja katika msikiti kuna shekhe akawa atoa waadhi, wanawake upande wao, wanaume upande wao. Takaona impact ya words has power, maneno yana nguvu. Shekhe alipomaliza kutoa wadhi, akaeleza, akawa azungumza na wale watu pale ndani ya msikiti, kuna mtu yoyote Ana kisa au ana jambo lolote ataka kuuliza au ataka kutupa faida sisi, awe apawe mic, awe atajieleza. Msikiti ikabidi mwanamke mmoja akasema nipani mimi, akapawa ile mic. Akasema safari moja mimi nakaa nyumbani, mume wangu ashafariki. I was so depressed, sijui nifanye nini, nianze wapi, nimalize wapi. Asema nikatukua kiti, nikatukua na kamba, nikasema let me end ino mashakili yangu mimi nitakayoondosha kabisa, nijitoe roho yangu, mambo yeshe. Ashaweka kiti chake, ashafunga kamba. Mara sikia mlango wabishwa. Aeleza sasa huyu, mlango wabishwa. Asema mwanzo nkajiuliza, wewe huko tena duniani, hata ukienda ukifungua kuna kazi gani? Mlango bado wabishwa tu, mvua yanyesha. Mwisho akadecide akasema, hebu huendi ukatizama nani huyu saa hizi, saa 4 za usiku, mvua yanyesha, mtu gani saa hizi atakuwa yuwabisha? Hebu nenda tukatizame nani. Asema nikenda nikafungua mlango, nikakuta mtoto anipa pino pamphlet hino leaflet, anambia read this, Allah loves you. Asema nikafunga mlango, nikenda ndani, nikaisoma ile, nikaondosha kamba. Asema yale maneno yaliokuwa katika ile karatasi yale yalinizimua roho yangu, kwa kuwa yanamtaja Mwenyezi Mungu. Mimi nimedisconnect na source ambayo yaweza mimi ikaweza ikanitizama, mume wangu hayuko, ikanipa kielelezo what is Islam. Point ni ilikuwa ni gani point hapa? Point, read this, Allah loves you. Hiyo ndio kitu ambacho words has power ilimsave maisha yake yule mwanamke kwa sababu ya maneno ya kalima. Leo imefanywa research na mtu yoyote atakathibitisha aweza kwenda kwenye internet, research hii ataipata. Scientist moja anaweka mitungi mitatu, anaitia mitele wa kwanza, mtungi wa pili wa kioo, halafu mtungi wa tatu. Mtungi wa kwanza anauandika love, mtungi wa pili anauandika hate, mtungi wa tatu anauignore, haufanya kuandika chochote. Halafu ana tabia usubuhi ule mtungi aliouandika love anazungumza nao, wewe mzuri sana, wewe wapendeza, wewe najua leo nakupanda mimi, wewe utaleta mazao makubwa sana, wewe utanufaisha wewe. Akawa auambie maneno mazuri ule mtele wa kwanza. Same thing akaja kwenye huu jagi ya pili hii, akawa aieleza maneno mabaya, we huna maana, we hata ukapandwa wewe huna faida yoyote, kisirani mkubwa wewe. Na ule watatu akauata. Wiki tatu, si research mfanywa na mtu mmoja. Wiki ya tatu huno mtele uliopawa maneno mazuri uliflourish, mweupe wang'ara kama dhahabu. Huno uliopawa maneno mabaya, maneno ya utukivu, ulikuwa mweusi kama makaa. Na ule ambao ulikuwa ignored, haukuambiwa chochote, ulitupwa tu, basi ulianza kuoza ule vile vile. Kwa hivyo haya maneno yaambiwa mtele, ujiambie mtele, uambie maneno mazuri yawe kweli. Kefu wewe binadamu mwenye roho, mwenye conscious, Wajiambia maneno gani wewe? Kwa hivyo katika kufunga kikao chetu leo, haya maneno ambayo mimi nimeandika hapa tutayasema, na uwe wajiambia kila siku, uchange ile programming yako yote ambayo wajiambia mimi siwezi, mimi akili yangu ni mpumbavu, mimi bongo langu halishiki, maths mimi kwetu ni maths ni ngumu sana. Kwa hivyo na maneno mimi hapa tutazungumza, uwe kila siku ya Mungu wewe wajiambia, uangalie kama wewe hutageuka ukajua words has power, words can change, words can transform you. Wewe ni vile ambavyo utajiambia ndani, wewe ndivyo utakavyogeuka. Kwa hivyo naligeuza hili bao, hizi ni daily affirmations. Fanya hivyo kama hutaona miujiza ya Mwenyezi Mungu ya kuwa maneno yana power, maneno yana energy. Ukisema kitu, nimetoa na visa hivyo vote mumeona. Kwa hivyo sasa mkusudiwa ni sisi, ni nyinyi vijana hapa tuko, tuwe tutajiambia maneno kama haya. Haya, mimi naanza kuzungumza hapa, kila mmoja tuzungumze kwa sauti ambayo kama ile ya slogan yetu, I am a genius.
I am a genius.
I am brilliant.
I am brilliant.
I am clever.
I am clever.
I am smart.
I am smart.
I am special.
I am special.
I am very capable.
I am very capable.
Haya maneno uwe wayaripiti. Nilikuwa nije na karatasi usubuhi, uwe wajiambia wewe, ukiwe waisoma ile karatasi uangalie kama wewe hutageuka. Manake mambo yote ni hapa, kwa sababu wewe you don't perform, kwa sababu wewe wajiambia maneno ambapo yale maneno ni dhidi yako, yale maneno ambayo wewe wajiambia ni maneno ambayo ni against matakwa yako. Kwa hivyo wewe ukijiambia positively, wewe ndio utakuwa hivyo, utakuwa very positive, smart, utakuwa brilliant, utakuwa genius, utakuwa hilo sifa tayari Mwenyezi Mungu ashakupa, akasema laqad khalaqna al-insana fi, malizeni, laqad khalaqna al-insana
fi ahsani taqwim.
Haya ndio haya ahsani taqwim, ni haya sifa ni hizi. Kwa hivyo klasi ya leo naona wakati umeenda. Kama mtu ako na swali, kama mtu ako na kitu chochote atakauliza, nafasi iko hii, lakini naona wakati umefika. Wiki ijayo haya ambayo tumezungumza inshallah taala, naona wengine wameandika, kwa hivyo tutakuwa na mtihani wetu, na kama kawaida yetu swali pale pale mtu anapewa zawadi. Bismillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.